Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji amewataka wenyeviti wa mashina na mabalozi kujua majukumu yao ili kuboresha utendaji kazi wao kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024. Dr. Ashatu amesema hayo katika kikao kazi chenye lengo la kutoa elimu kwa wenyeviti hao wa mashina pamoja na mabalozi wa nyumba kumi kilichofanyika katika ukumbi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya uliopo mjini Kondoa.
Umuhimu wenu mliopewa na Chama cha Mapinduzi ni mkubwa sana. Nilitamani nitangulie kusema haya maneno ili tutambue sisi ni akina nani na dhima kubwa tulionayo kwenye mabega yetu kwa wananchi wa Tanzania. Nasema kwa wananchi wa Tanzania na sio wana CCM peke yake, kwa sababu sisi ndio tuna jukumu la kusema nani awe kiongozi kwenye kitongoji chetu, kwenye kijiji chetu na kwenye jimbo letu na hatimaye ndani ya taifa letu. Baada ya maneno haya ya utangulizi, mniruhusu, hizo zilikuwa shukurani kwenu, mniruhusu sasa nimshukuru sana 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 Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwanza kwa kuendelea kutuamini sisi Wanakondoa, tunamshukuru sana. Ameendelea kutuamini Daktari Samia Suluhu Hassan na mabadiliko aliyoyafanya wiki hii kwenye baraza lake la mawaziri, akatuamini tena na sasa akatupeleka kwenye ofisi ya makamu wa rais kushughulikia muungano na mazingira. Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini. Ametuamini sisi wenye viti wa mashina kutoka jimbo la Kondoa, kwa sababu ni nyinyi ndio mlizotafuta kura za Ashatu Kijaji Kondoa. Nyinyi ndio mliomkubali Ashatu alipokuja kujitambulisha kwenu kwamba ana dhamira mtoto wenu ya kugombea ubunge jimbo la Kondoa. Mkamwamini, mkamwamini, mkamchagua kuwa mbunge wenu. Hicho ndio cheo mlichonipa. Mkanipa kwa miaka mitano ya kwanza 2015 2020, mkanipa kwa mara ya pili 2020 2025. Nyinyi wenye viti wa mashina. Na Mheshimiwa Rais wetu akawaambia wenye viti wa mashina wa jimbo la Kondoa, mmeniletea mtu sahihi, mmeniletea mtu makini na waamini. Kwa imani hiyo ni ya kwenu. Imani hiyo ni ya kwenu. Mimi ni wakala tu wenu nyinyi wenye viti wangu wa mashina. Ninachowaahidi mimi kama Ashatu mtoto wenu mliyezaa na kusomesha na kulea, nitaendelea kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na uadilifu wa hali ya juu kwa weledi wangu wote mlionisomesha mpaka nikawa kwenye level hiyo, mimi mtoto wenu. Nawaahidi nyinyi sitowaangusha, na muahidi Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sitomwangusha, na Mwenyezi Mungu anisaidie. Hiyo ndiyo nilitamani ya pili niseme kwenu, ili mjue thamani ya nguvu yenu mlioiweka mwaka 2020 mlipopita kwenye mashina yenu yote, Mkapita kwenye matawi, mkapita kwenye kata, mkiwaaminisha wanakondoa Ashatu ni chaguo sahihi, na waahidi utendaji mwema, utendaji uliotukuka, ili tuendelee kuaminiwa na Watanzania. Ndugu viongozi wangu, kwenye viti wa mashina jimbo la Kondoa, ametoka kusema mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa, uchaguzi wa mwaka 2020 kwetu sisi mkoa wa Dodoma, wananchi waliojitokeza kwenda kupiga kura ni 20% tu ya wale waliojiandikisha, sio ya wanakondoa wote. Kwa sababu waliojiandikisha sio wanakondoa wote, ni wale waliojiandikisha tu, 20% tu. Hawa 80 wako wapi? Kwa nikawa natamani pia kwenye kikao chetu cha leo tujikumbushe, na tumekumbushwa majukumu yetu. Mimi mwenyekiti wa shina ndiye ninayejua kwenye shina langu kuna wananchi wangapi kati ya wanakondoa 244,854 tulio nao. Kwa sababu kwenye sensa ya mwaka 2022 sisi jimbo la Kondoa tuko 244,854. Sasa ni jukumu la kila mwenyekiti wa shina kujua kati ya hawa 200,000 wangapi wapo kwenye shina langu, wangapi wako kwenye shina langu, na kati ya walio kwenye shina langu wangapi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu nimesema mwanzo, ni wewe mwenyekiti wa shina ndio unayetakiwa kujua kila anayelala kwenye nyumba iliyopo kwenye shina lako. Kati ya waliopo kwenye shina langu wangapi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi? Wangapi wanatamani kujiunga na Chama cha Mapinduzi? Na kwa nini hawajajiunga mpaka leo? Sio jukumu la mwenyekiti wa kitongoji, hapana. Ni jukumu lako mwenyekiti wa shina. Alafu kati ya hawa waliopo kwenye shina langu ni wangapi? Kwa sababu unaweza ukawa na wote 200,000 wako kwenye shina lako moja, lakini kama hawana, tunaita kichinjio, si ndio? Kama hana kichinjio, hana kadi inayomruhusu kwenda kupiga kura, huyo ana faida kwetu? Hana. Kwa hiyo ukishawajua wangapi, wangapi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wangapi wana vichinjio, wangapi wana kadi za kwenda kupiga kura. Ukishawajua hao, sasa unajiuliza, kati ya hao wenye kadi za kupiga kura, wangapi kwenye shina langu walienda kupiga kura 2020? Sasa kama ni 20%, ina maana kati ya watu 10 ulionao kwenye shina lako walienda kupiga kura watu wawili. Umeona hatari iliyopo? Wameenda kupiga kura watu wawili. Hatari hii. Hii ni hatari kwetu. Kwa nini wawili? Hakuna mwingine anayetakiwa kujibu zaidi ya mwenyekiti wa shina. Itambue nafasi yako mwenyekiti. Itambue nafasi yako wewe mwenyekiti. Hawa 8 kati ya 10 ambao hawakwenda kupiga kura, hivi nimewatambua? Maana huwezi kujua kwa nini hawajaenda kupiga kura kama hujawatambua, si ndio? Kwa jambo la kwanza, kati ya watu 10 kwenye shina langu, wawili wameenda kupiga kura, 8 hawakwenda kupiga kura. Na wajua? Nikisha wajua, nijue sababu iliyowafanya wasiende kupiga kura. Na hawa ni wale wenye kadi za kupiga kura.
Na tume yetu ya uchaguzi sasa iko kwenye ratiba ya kuboresha daftari la wapiga kura. Kwa tusipokuwa na hizi takwimu, viongozi wangu, zile zilizotuadhibu 2020, hatutoweza kujipanga 2024. Maana lazima tuanze na msingi wa serikali. Msingi wa serikali ni serikali za vitongoji na vijiji. Ukipoteza kitongoji kimoja umetikisika tayari, si ndio ndugu zangu? Ukipoteza umetikisika tayari. Hatuwezi kuzipata mpaka tuwe na takwimu sahihi kwenye shina langu. Mimi ni mwenyekiti wa shina namba 1. Wananchi wangu wako 20. Kati ya 20 wanachama wa Chama cha Mapinduzi 15. Kati ya 15 watano tu ndo wana vichinjio. Hujapigwa bado? Haushapigwa. Hayo uchaguzi ni hesabu ndugu zangu. Uchaguzi ni namba. Ukiachana nao wanaozunguka zunguka kuchafua hali ya hewa huko, unawaangalia hivi hao wanaelewa maana ya uchaguzi kweli? Uchaguzi namba ndugu zangu. Huna namba unazunguka unatupotezea muda. Unatupotezea muda. Namba, unazo namba. Na wakutupa namba sahihi ni wenye viti wa mashina.
Katibu pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kondoa nao wametoa msimamo wao kwa viongozi hao kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ukiwa balozi, ujue wewe ndio kiungo kikuu cha CCM, cha wananchi na chama chako. Mnaelewa mabalozi? Kwa hiyo lazima tukumbushane wewe ni nani kwenye hiki chama. Wakati mwingine ukiwa ni balozi unajihisi wewe ni mtu wa chini sana, na hakuna nyumba inayojengwa kuanzia lenta, si ndio maana yake? Nyumba bora inajengwa kuanzia wapi? Msingi wa chama chetu ni nani? Mnafikiri bila nyinyi sisi tungekuwepo hapa? Mmeona ubora wenu? Kwa balozi yoyote kwanza anatakiwa ajitambue kwamba yeye ndiye anayefanya chama kiimarike. Pale ofisini kwangu mimi na mafaili, sina watu. Nikitaka watu nawapata wapi? Umeona umuhimu eh? Yaani balozi usikubali kujidharau. Ukikaa ukiishi maisha yako ujue wewe ndio unayefanya CCM uitwe CCM. Kwa sababu nikitaka wananchi nitawapata kwako. Nikipata wanachama nitawapata kwako. Mimi nahifadhi mafaili tu. CCM oye! Jipigieni makofi mabalozi. Lakini balozi ndiye mwenye jukumu la kueneza siasa ya CCM katika eneo lake. Yaani ili siasa ya CCM iwafikie wananchi, balozi kwenye eneo lake anatakiwa ndio aiseme siasa vizuri. Sisi ni wasindikizaji tu. Viongozi wa wilaya huko, sijui kata, matawi, mkoa, sisi kazi yetu sisi kukusindikiza wewe kwenye kazi yako. Kwa hiyo CCM ili watu waielewe, lazima watu wasikie maneno kutoka kwako. Na wewe jukumu lako ni kusema CCM inafanya nini, inaona nini, inataka nini. Hata nikija kwenye kata yako, nikija kwenye eneo lako, bila wewe kuniitia watu nikaongea nao, nitawapata. Kwa hiyo balozi ni mtu muhimu kwenye hiki chama CCM oye. Lakini wewe ndio utakuwa na wajibu wa kutuambia kwenye eneo langu wana CCM ni wangapi, wasio wana CCM ni wangapi. Kwa sababu wewe ndio unaishi na wale watu. Na kwa wale wazee wangu wanajua hata tabia za mwananchi wa kawaida, mtu wa kwanza kujua tabia na mienendo ya mtu ni balozi. Naongopa? Yaani balozi unaweza ukaelezea kwenye eneo langu huyu ana tabia hizi, ana tabia hizi, zile. Kwa hiyo bado balozi ni mtu muhimu sana. Na ndio chama pekee chenye mabalozi. Hakuna chama kingine chochote chenye balozi. Uongo? Kuna balozi wa chama kingine hapo kwenu? CCM oye. Lakini mnajua wewe balozi ndio unatakiwa uwe na jukumu la kujenga mahusiano na wananchi. Wakati miradi inakuja kwenye eneo lenu, wanataka kupendekeza sehemu gani sisi tujenge nini, wewe unatakiwa uanze kushawishi wale wananchi unaoongoza, kwa sababu serikali ya CCM umeitengeneza wewe.
Basi unajua sasa haiwezi kuleta maelekezo mabovu. Kwa wewe ndio unatakiwa mtu wa kwanza kuhakikisha pale maendeleo yanapokuja unayalinda. Maendeleo unayalindaje? Ni kwamba unashawishi watu waelewe dhamira ya CCM kwenye jamii. Mabalozi oye! Si mnanielewa au sieleweki? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini balozi unapaswa uwe na uwezo wa kutunza kumbukumbu za wanachama katika eneo lako. Wanachama wa eneo lako lazima wajue nyumba ile pale ina wanachama watatu, ina wanachama wawili nyumba ile. Nyumba ile bwana tangu wamehamia pale haina watu wa CCM. Lazima unajua balozi. Na balozi mnaelewa? Hilo jukumu lenu. CCM oye!
Ndugu zangu, maudhui makubwa kabisa ninaamini tunakuja kuzungumza kwa pamoja. Tunazungumza nini? Tunazungumza kubwa, ajenda yetu tulionayo ni uchaguzi wa serikali za mitaa, na tuko na nyinyi kwa sababu msingi wa Chama cha Mapinduzi ni mabalozi, ndio nguzo ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi. Ukishika katiba unaona kinachotangulia ni mabalozi kwenye katiba. Kwa maana hiyo nyinyi ndio msingi wa nyumba hii kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tunatambua juhudi zenu mnazozifanya katika maeneo yetu. Katiba yetu inasema mwenyekiti wa shina ambaye ni balozi, yeye kazi yake kubwa pia ni kuangalia usalama katika eneo lake. Kazi hiyo mmeifanya kikamilifu, hatuna matukio yanayotisha katika maeneo yetu yote. Mabalozi, hongereni sana. Lakini yako mengine mnayafanya hata kwa siri siri, kutatua vimigogoro vidogo vidogo, si ndio jamani? Hata watu wamegombana wanakimbilia kwa balozi, lakini kwa busara yako unalimaliza, watu hawaendi mahakamani wala polisi, si ndio jamani? Kwa kweli niwapongeze sana mabalozi wetu, niwatie moyo sana kwa kazi hizi mnazofanya. Lakini likitokea jambo la maendeleo, nyinyi mnakuwa mstari wa mbele kuhakikisha mnatoka na watu kwenda kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Niseme kwamba mmeshiriki kikamilifu katika miradi yote ambayo tunaipokea kutoka kwa mama yetu mpendwa Mama Samia. Hongereni sana mabalozi wetu. Baada ya kuyasema haya, niseme tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwa sababu nafasi hii, mkutano huu, Mheshimiwa mbunge ndio maneno yake hasa yatakuwa, kwa sababu yeye ndio aliandaa mkutano huu na mimi ni mtangulizi tu. Tunakwenda kwenye uchaguzi, ndugu zangu. Tunawategemea sana mabalozi wetu kuhakikisha mnashiriki kikamilifu katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Mwanzo wa ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni hapo kwenye serikali za mitaa. Maana tunasema nyumba ukijenga msingi vizuri, kule juu kazi inakuwa ni ndogo. Ukikosea kwenye msingi, hata ukiweka bati la Japani, nyumba itapinda, si ndio? Na mwisho wake itadondoka. Sasa msingi wa uchaguzi ni serikali za mitaa kwa ngazi ya serikali. Lakini wanaokwenda kuwaweka ni nyinyi mliomo humu ndani. Ndio wenye kuangalia kwenye eneo langu mimi, nani atakayetufaa kuwa mwenyekiti wetu wa mtaa au mwenyekiti wa kijiji. Kule kwetu ni vijiji na vitongoji, si ndio jamani? Maana hao wanatambulika kikatiba. Kwa hiyo tukisimama imara sisi, hakuna mahali ambapo tutapoteza kiti. Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha chama kinashika dola. Hapa ndio tunakwenda kujipima na kupimwa. Je, nafasi tulizopata tunazitendea haki au hapana? Tuko pamoja? CCM oye! Tunakwenda kujipima na tunakwenda kupimwa. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa chama najipima, na nyinyi mnanipima, na nyinyi kwa nafasi yako pale unapimwa. Utalinda kitongoji chako ili kiendelee kubaki kwenye Chama cha Mapinduzi, maana cheni yetu lazima iendelee kuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa wangu, tunakwenda kwenye kazi moja, na sisi huku kazi yetu ni kuhakikisha tunalinda na kuhakikisha kwamba haki zinatendeka kule kwenye vikao vya uteuzi. Sisi tutakuwa tunachungulia, Wanaoteuliwa, je, wameteuliwa kihalali? Hiyo ndio kazi yetu Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kondoa. Ndugu zangu, tuna mengi ya kusema, tuna mengi ambayo yametendeka katika wilaya yetu. Miradi imekwenda kwenye kila kijiji, mimi naamini hakuna kijiji ambacho hakijapata pesa za Mama Samia. Si ndio ndugu zangu? CCM oye! Tuna haki ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu. Amepambana, amefanya makubwa. Kama mtu anasema hakuna kitu, basi yeye na roho yake, si ndio? Leo hii tuna shule za sekondari zilizoboreshwa, mpaka shule za msingi nyingine zinafanana na sekondari. Nasema uongo ndugu zangu? Tunayo ya kuzungumza. Kwa hiyo sisi tutoke kifua mbele, kwa sababu yapo ya kusema. Hatuendi kuokota okota maneno mtaani. Yako ya kuonyesha, yako ya kuzungumza mbele za watu. Naomba tukamsemee mama yetu Samia kwa nguvu zote, kwa sababu ametuletea pesa za kutosha. Na sisi tulioko chini tumesimamia. Si kila mtu ameshiriki jamani. Kuna mtu hajashiriki kwenye maendeleo katika eneo lake. Kwa hiyo tuende kipaumbele tukiamini kwamba tunakwenda kuchukua viti vyote vya vijiji, vitongoji na wajumbe wa halmashauri ya vijiji. Tusiwaachie hata kimoja.
Mara baada ya elimu hiyo kutolewa kwenye viti wa mashina pamoja na mabalozi hao, wakawa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Jumanne Hamisi Ngosha kutoka kwenye kata ya Salanka, wilaya ya Kondoa. Mimi ni katibu wa tawi, naongoza mabalozi wapo chini yangu, na leo ndiye siku yao rasmi ya kuja kupata semina sahihi kwamba ya jinsi wanavyoongoza wengine huenda wanatetereka, lakini mtu yeyote anapotetereka, kizuri kabisa ni kikao kama hiki. Leo wamefunzwa na wamefunzika. Kwa hiyo anaporudi tayari amejielewa na amejifahamu kwamba nini balozi na nini kazi yangu na kazi yangu ina mahitaji gani na nitamwendea nani. Leo umepata mafunzo yote. Kwa hiyo cha msingi mimi nashukuru kwa kikao hiki walichokiandaa Chama cha Mapinduzi kwa kutupa semina nzuri. Wote leo tutatoka na vitu, tutakwenda kufanya kazi na hakuna atakayetupiga, tunapiga.
Kwa majina naitwa Amina Idi Mnyoti, ni diwani viti maalum. Nimewasindikiza mabalozi kuja kupata semina kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndiyo nimekuja nao ili wapate semina, na kweli semina wameielewa, na tutaenda kuchapa kazi, tutapata viongozi makini wa kusaidia chama. Tutakuwa tuna watu wa kuwasaidia wale ambaye hawajui kusoma na kuandika, tutakuwa tuna watu wa kuwasaidia ili waweze kufanya kazi, yani ili waweze kuchagua viongozi ambao wamewapenda au wamewachagua wao wenyewe kwa ridhaa zao. Mimi kwa kweli niko tayari, nitashirikiana nao. Kama kuna mapungufu nitawasaidia mimi pamoja na wenzangu ili tukamilishe zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa jina ninalojulikana awali kabisa naitwa Isa Idi Mtaha. Nimetokea kwenye kijiji cha Kandaga, kata ya Itololo. Mimi ni balozi ambaye nimechukua muda mrefu kutoka zama za Nyerere. Nimeanza kuchukua mwaka 983. Chaguzi zote zinazofanyika marais walioondoka madarakani nimezishughulikia kikamilifu kama maagizo ya chama yalivyo. Na hivi sasa ni tayari nimeshaanza kupanga timu au swafu ambaye itakayepitisha chama chetu bila mikwazo ya aina yoyote. Pata haki zao za kupiga kura kwa namna moja zitakazofanya wao washiriki, kama vile walemavu na vikongwe ambavyo pia ni wachovu na wale mabubu ambao hawawezi kuzungumza kwa kauli, watasaidiwa kwa vitendo.